Na mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba washikadau katika sekta ya matatu kaunti ya Kiambu wanaomba muda zaidi kabla ya utekelezaji wa masharti ya ukaguzi mpya wa magari yote, hitaji la nambari mpya za usajili wa magari na ada mpya za ukaguzi wa magari yao kabla ya kupata leseni.
Ilisema mambo ya number plates hizi ambaye ni mpya na hatuwezi kataa, maana sisi sio watu wa kupinga serikali, lakini tunajiomba kwa sababu pesa hamna, tunajiomba kwamba tukaweze kusikizwa, wakatupe muda wakati mtu anapata fedha atalipa. Otherwise tukisema tu inalipwa na yule muda tumepewa, saa zingine utaona watu wengi sana watatoka kwa barabara.
Sio biashara, ni biashara ile tunalipa kaunti na mwezi. Maduka ya supermarket na mabiashara hiyo mengine ikilipa na mwaka. Sasa biashara ya matatu imeingiliwa na kila mtu, na ndio unaona unasikia hata kuna wengine wanajiita Mungiki. Mtu anakuja na kuitisha pesa, kila mtu anakudai. Yeye mwishowe kwa mkono wako unabaki hauna. Hata hii biashara isipokuwa hatuna mahali pa kwenda, hata sisi tukiachana naye, kwa sababu imevijiliwa na serikali haituangalii.
Pamoja na hiyo bado unasikia serikali imeleta pesa ingine inataka kulipisha mwenye gari. Pia huyu huyu mwenye matatu anatakiwa alipie replacement ya number plates zenye hazijazeeka, hakuna kitu zimefanya, gari haibadilishiwi majina, inabaki ile kama ni KBA, inabaki KBA na unaambiwa ulipe within a short time. Sasa hivyo tunasikia hizo ni gharama nyingi sana zinawekwa pamoja mara moja kwa mtu mmoja na biashara ni moja.
Na kwingineko, huku nyufa zikianza kuibuka.